One term, one term. Turkana one term, one term. Narok one term, one term. Elgeyo one term, one term. Uasin Gishu one term, one term. Harambee! One term. Dolphin Achieng' Nyakisumo. One term. Kirinyaga one term. Kilifi one term.
Haya, Voi oye! Sijasikia bado Voi, kia bado Voi oye! Mpaka kule Mwatate Voi oye! Mpaka kule Taveta Voi oye! Mpaka kule Wundanyi Voi oye! Hapa ni Voi kweli? Kumbe watu wako wengi hapa Voi. Voi oye! Nina machache sana. Mimi kama party leader ya Linda Mwananchi nataka nitangaze. Mnanisikia? Wangapi wanisikia? Nione mikono juu. Ukienda kwa mkutano ya Linda Mwananchi ujue ya kwamba Raila Amolo Odinga yuko hapo. Raila Amolo Odinga yuko hapa. Hebu msalamie mwenzako, mwambie Raila yuko hapa.
Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu. Twende, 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 twende. Vijana mnataka nani? Na wazee mnataka nani?
Hapo sawa.
Tumemzika Raila kule Bondo, lakini leo hii naona kama Raila yuko hapa. Raila yuko hapa. Raila yuko hapa. Na mjue, ukiona mkutano ya UDA na ODM, Ruto ndio unampata pale kwa mkutano ya UDA na ODM. Sasa natangaza rasmi, wale watu walikuwa ni wafuasi wa ODM sasa ni wafuasi wa Linda Mwananchi. Wangapi wamekubali kuwa wafuasi wa Linda Mwananchi? Hiyo sawa sawa. Wangapi wanahama kutoka kwa ODM kuingia kwa Linda Mwananchi? Unajua Ruto hastahili heshima. Ruto hastahili heshima. Alimuita Raila mchawi, alimta Raila mtu ya kung'oa reli. 222 aliiba kura ya Raila. Aliiba ama sikuiba? Wangapi wakubali Ruto aliiba kura ya Raila? Ruto ui! Ruto ui! Ruto hastahili heshima. Asante, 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 asante. Ruto hastahili heshima kwa sababu amesaliti Raila. Ruto has betrayed Raila. Ruto amesaliti Raila. Raila alisema kwamba hakuna kuteka watu nyara. Watu wanateka nyara ama hawatekwi nyara? Wanatekwa nyara ama hawatekwi nyara? Na Raila alisema polisi, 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 mtii sheria, muweze kuua watu kiholela. Watu wanauliwa ama hauliwi? Watu wauliwi ama hauliwi? Na Raila alisema ya kwamba gharama ya maisha lazima zirudi chini. Gharama ya maisha lazima zirudi chini. Hapa Voi gharama ya maisha iko juu ama iko chini? Iko wapi? Na wakina mama ambao wako hapa, ukienda hospitalini, SHA inafanya kazi? SHA inafanya kazi? Wangapi wanasema SHA ifanye kazi nione? Sasa 2027 tunapeleka Ruto wapi? Tunapeleka Ruto wapi? Wangapi wamekubali tunapeleka Ruto nyumbani nione?
Na mimi kama Orengo, I am the most senior politician in the Republic of Kenya. I am more senior than Ruto. I am telling you this, watu wa Voi. Next year, mwaka ijayo, nimechoka na kwenda kotini. Nyinyi mtafanya kama Ol Kalou. Mtachunga kura ama mtachunga kura? Ukishapiga kura, don't go home. After voting, don't go home. After voting, we are marching to State House. Wangapi wamekubali we are going to State House this time? Ukitaka kujua mwizi ya mashamba na mwani nani? Nani mwizi ya mashamba namba moja? Ameshika mashamba kutoka Trans Nzoia mpaka hapa Taita Taveta. Ruto ana shamba hapa ama ana? Ana shamba hapa ana? Na ninyi Wataveta na Wataita mna mashamba. Ni kitu ya kushangaza sana. Wataita na Wataveta, ile mashamba ambao mnakalia ni 10% peke yake. 90% iko kwa wanyama ya pori na wale watu wa ranches, na nyinyi hamna. Kwa hivyo dawa ni kupeleka Ruto nyumbani. Ruto wapi? Ruto wapi? Na kikosi ya kumpeleka nyumbani iko hapa. Iko wapi? Iko wapi? Kuna Sifuna, kuna Osotsi, kuna Babu Owino, kuna Karoli, kuna Kibagendi, kuna Onyonka, kuna Gisairo na kuna Mwashako. Watampigia kura Mwashako, nione Mwashako, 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 Mwashako. Mwashako, Mwashako. Tulipokuwa kule Kisii, watu wa Taita Taveta mnanisikia? Tulikuwa kule Kisii, Kibagendi mheshimiwa akasema Mwashako ahame hapa aende Kisii. Mmekubali aende Kisii? Ama nimchukue nimpeleke Siaya? Nimpeleke Siaya? Ni wa hapa Taita Taveta. Wapi wa kura za Mwashako nione? Mimi ni jambo langu la mwisho, msiogope, msiogope. Na kama kuna jambo lingine muite mimi na Sifuna na Babu Owino Maloya Karoli, tutakuja hapa Taita Taveta. Kwa hivyo we are announcing formally the death of the party called ODM. Kwa sababu kiongozi wa ODM alikuwa Raila Amolo Odinga. Hatuwezi kubadilisha Raila Odinga na Ruto, haiwezekani. Inawezekana kweli kweli? Hawezi kubadilisha Sifuna na Omanyo, inawezekana kweli? Inawezekana kweli? Kwa hivyo we have formally announced the death of the party called ODM. Na chama cha Raila ni Linda Linda. Nikisema Linda Mwananchi, sema Linda Kenya, Linda Mwananchi. Linda Mwananchi. Linda Mwananchi. Joy, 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 joy.
One time, one time. Karibu Mheshimiwa Edwin Wanjigi.
Ndugu yangu, naomba uweke hili bango chini, kuna swali nataka kuuliza.
Ai!
Voi oye! Pale juu mnaniona vizuri? Pale chini ya mti mnaniona vizuri? Hapa katikati mnaniona vizuri? Hapa mnaniona? Hapo juu mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna na nyinyi ni kina nani? Ati nyinyi ni kina nani? Walisema hii ni moto wa gazeti, wakasema ni instant coffee, wakasema ni moto ya masakari. Nataka mseme wasikie, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tumefika hatujafika? Tumefika hatujafika?
Twende kazi wewe. Wacha niwasikie kabisa. Are you ready? Hii ni wimbo wa Kenya sasa. Let me hear you say. Let me hear you say. Let me say, say. Wewe.
Asante DJ. Voi oye! Mara ya mwisho nilikuwa hapa, tulikuja na baba yetu hayati Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Nataka nichukue fursa hii, maana tunakutana na nyinyi kwa mara ya kwanza tangu mpoteze baba yenu. Niseme poleni sana na nyinyi kwa kumpoteza baba yenu. Niseme asante sana watu wa Voi na watu wa Taita Taveta. Miaka yote ambaye baba amekuwa akitembea katika siasa, mumemshikilia, mumemuunga mkono na mlikuwa mnampigia kura. I can assure you, wherever Baba is right now, he is proud of you, the people of Voi. Mjipigie makofi. Jambo la pili, wakati nilikuja hapa na baba mara ya mwisho, nilikuwa na majina makubwa, nilikuwa na mataji ambaye baba alikuwa amenipatia yeye mwenyewe. Nilikuwa naitwa katibu mkuu wa chama, nilikuwa naitwa naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Lakini kawaida baba akikufa, wakora wanaingia wanachukua mjane, wakora wananyang'anya watoto yao mali. Wameninyang'anya katibu mkuu, wameninyang'anya kinara wa pale bunge, wamesema siwezi sema mimi ni SG tena, lakini vijana wamenihakikishia leo ya kwamba sio SG tena, ni HE. Munajua HE nyinyi? Voi oye! Hiyo HE si inatoshana na mimi. Wangapi wanasema HE si mbaya? HE si mbaya. Asante sana. Nataka nichukue fursa hii nimshukuru ndugu yangu Mwashako. Njoo hapa ndugu yangu Mwashako. Wakati tumeanza vuguvugu hili ambalo linaitwa Linda Mwananchi, huyu Mwashako ametembea na sisi kila mahali. Na naka niseme kama ndugu yako, asante kwa kuinua Linda Mwananchi. Tumetembea na yeye Kenya mzima. Nasikia mnataka na yeye pia mbadilishie jina. Mnataka kubadilisha jina ya Mwashako. Mnataka aitwe nani? Aitwe nani? Ati gavana wa Taita Taveta ndio huyu Mwashako, mtamuunga mkono? Wacha nione wale wataunga mkono Mheshimiwa Mwashako. Asante DJ Spider. Huyo ni DJ wa baba. Mheshimiwa Orengo amewaambia wakati ambapo wanatudhulumu ndani ya chama cha ODM, sisi tunaamini Mwenyezi Mungu amesababisha kwamba spirit ya baba itembee na sisi. Tuko na DJ wa baba, ako hapa, anaitwa Spider mwenyewe.
DJ Spider-Man.
Tumetoka na kila kitu. Saa hii kila mtu anajiita Linda Mwananchi, si ndio? Mheshimiwa Mwashako, watu wako wa Taita Taveta wajue ya kwamba tumetembea na wewe kule Western, hakuna kura ya Kasongo Western. Tumeenda kule Nakuru, hakuna kura ya Kasongo kule Nakuru. Mumetuona Umasaini kule Kajiado, tumekuwa Narok, Wamasai wamesema Ruto ni one term. Sasa anakaa huko State House anatuambia ati kura yake iko Voi. Anasema kura yake iko hapa Voi. Tumeenda mpaka Kisumu, walikuwa wanatudanganya ati Kisumu ni watu ya two term. Hakuna kura ya Kasongo huku. Sasa nyinyi watu wa Voi, nyinyi ndio mtaharibu kura kweli? Hapa kuna kura ya Kasongo, pande hii kuna kura ya Kasongo. Kwa hivyo nataka mseme mpaka asikie mahali yuko.
Nasikia ako na shamba hapa Voi. Nataka mseme mpaka ifike kwa hiyo shamba yake. Taita Taveta munasemaje? Ati Voi munasemaje? Aende nyumbani asiende? Na tunasema aende nyumbani kwa sababu si eti kwa sababu tunamchukia Mheshimiwa Ruto, hapana. Tunamchukia kwa sababu tangu aingie katika uongozi taifa letu limeingia katika hali ya hatari. Wananchi hawa hawana pesa, biashara zimefungwa, hata wale ambao walikuwa wameajiriwa wengi wamefutwa kazi kwa sababu ya ile ushuru ambaye Kasongo amewekea mashirika katika taifa letu la Kenya. Na jambo la kuvunja moyo zaidi, anatutawala kwa kutulazimisha. Mimi kama kijana nasema anaua vijana wetu na hawezi kutuua na tena ututawale. Haiwezekani. Haiwezekani. Ukiongea na hawa vijana wengi, wacha tuachiwe umaskini wetu bwana. Kama ni stadium wacha ikae, barabara zako wacha zikae. Wamama wetu wanasema wanataka vijana wao wawe hai, wakue, waende shule, wasome, wapate ajira ambayo inaweza kuinua familia zetu kutoka katika hali ya umaskini. Nimeambiwa hapa Voi anajengea nyinyi stadium. Nataka Voi mniambie leo, wewe ukiwa mama, wanasema uchungu wa mtoto aujuae ni nani? Wewe kama ni mzazi, nataka uinue mkono wako juu. Kama wewe ni mzazi. Wazazi wa Voi, mnanisikia vizuri? Nataka William Ruto ajue, ukisema leo katikati ya stadium ambayo anajenga hapa Voi na mtoto wake, mtoto wako maisha yake, unachagua mtoto ama stadium? Maisha ya mtoto ni muhimu ama ni stadium? Kwa hivyo tunamwambia Mheshimiwa Ruto, wewe maliza uende. Na wakati tunaingia sisi kama wanalinda mwananchi, tunataka kurudisha taifa letu katika reli ya maadili yaliyomo ndani ya katiba yetu. Tunataka utawala wa kidemokrasia ambapo kila mtu ana uhuru wa kusema, si ati kuandika kitu kwa Facebook kama Twitter unaletewa masubaru ya DCI hapa, unapelekwa mahali hatujui unapelekwa. Tunataka utawala wa kisheria, sio hiyo yake ya mambo ni matatu. Vijana, nataka mnisikize vizuri sana. Kazi inapatikana kwa kuweka mandhari ambayo wawekezaji wanaweza weka pesa yao hapa. Hakuna mwekezaji anaweza kuleta pesa hapa aanzishe kiwanda ambapo ati ikianza kufanya kazi namna hii Ruto ameshafika anamuitisha pasenti yake. Haiwezekani. Ati mwekezaji ananunua shamba leo, kesho anaambiwa shamba iko na title tatu na moja ni ya rais. Anaambiwa hata ukienda mahakamani ukipewa hiyo title, title ya rais ndio itachukua ile wanaita usukani. Sisi tunataka turudi katika maadili yale ya kikatiba ya kuheshimu haki za kibinadamu, ya kuheshimu demokrasia na utawala wa kisheria. Haya mambo mengine yatafuata. Mimi nataka mnielewe watu wa Voi, hakuna mtu ambaye anachukua ushuru anaweza kushindwa kujenga barabara ama reli, kwa sababu hiyo vitu yote ni haki yetu, si ndio? Iwapo unachukua ushuru, tunatarajia kwamba utatujengea barabara, na nataka mjue dikteta anajenga barabara na mwanademokrasia pia anajenga barabara, lakini ni mwanademokrasia peke yake ambaye atalinda haki zako za binadamu na kuheshimu demokrasia ndani ya nchi yetu. Nyinyi mnafikiria Moi si pia alijenga stadium ama hamjui? Kiwanja cha Kasarani kilijengwa na Moi, kiwanja cha Nyayo kilijengwa na Moi. Hata hii huyu jamaa anatuambia anatujengea kiwanja cha Raila Odinga pale Ngong Road, hiyo ni haki yetu. Lakini ni mwanademokrasia pekee ambaye analinda haki zako. Wangapi hapa wako tayari kurudi kwa hiyo maisha ya Moi ile tulikuwa? Nani hapa anataka kurudi kwa maisha ya Moi? Si tunataka uhuru wetu, tunataka demokrasia. Kwa hivyo tunataka huyu Mheshimiwa William Ruto akanyage kubwa kubwa hapa Taita Taveta. Hapa Taita Taveta watu wanajifanya hawajui ni mabwenyenye gani wananyakua mashamba yenu, na mimi najua nyinyi mnajua nani ananyakua mashamba yenu. Mnajua nani ananyakua mashamba hapa? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Imefika wakati mpaka hata akijenga barabara za Taita Taveta zote zinaingia kwa shamba yake, hata reli yote inaelekea kwa shamba yake. Alisimama hapa Taita Taveta wakati wa uchaguzi akawaambia chini ya siku 100 mtakuwa mnakunywa maji ya Mzima Springs. Maji ya Mzima imefika kwako? Imefika kwako? Alisema Tsavo mtakuwa mnagawana ushuru 50 kwa 50. Mnaona pesa ya Tsavo nyinyi? Juzi jamaa wa Kajiado wamekuja wanasema pia aliwadanganya mambo ya Amboseli. Mimi nataka niwahakikishie hiki kikosi cha Linda Mwananchi Wakati tunachukua usukani katika taifa hili, mashamba yote ambayo yamenyakuliwa hapa Taita Taveta kinyume cha sheria kitarudi kwenu nyinyi wana Taita Taveta. Sisi ambao tunaamini katika ugatuzi, hiyo mbuga ya wanyama inaitwa Tsavo kwa sababu wildlife is a devolved function, itarudi katika kaunti ya Taita Taveta chini ya Mheshimiwa Mwashako. Yeye ndiye atakuwa anachukua ushuru pale. Kwa hivyo mimi nataka nikamilishe kwa kusema baba hakulea waoga. Baba hakulea waoga. Na ndugu zenu wa Ol Kalou wamewaonyesha kwamba haijalishi unatumia nguvu za polisi kiasi gani, unachukua pesa kiasi gani. Nataka nihakikishie nyinyi wananchi hapa, tutadai Ruto deni lenu. Tunataka kabla ya mwaka 27 ile vitu yote watu wa Ol Kalou wamepata, lazima sisi sote tupate. Huyo Ruto ajue hata mimi nangoja mtungi yangu ya gas. Huyo Ruto ajue mimi na watu wa Taita Taveta tunangoja viatu zetu. Huyo Ruto ajue hata mimi bila kujua mahali nitapeleka hiyo meli, nataka meli yangu ndio tuingie kwa uchaguzi. Kumbe hii kuweka stima na mambo ingine inaweza kufanyika tu ni kujifanya wanajifanya hawana pesa, kwa sababu wanaiba pesa kila wakati wanapeleka kwa hii vitu ya empowerment. Voi, mko tayari?
Nobody can stop.
Mko tayari? Mko tayari? Tukisema twende mpaka mwisho, mtasimama na sisi ama nitageuka nikute mmetoroka? Wangapi wanasema twende mpaka tuonane na ujuri jicho kwa jicho? Asanteni sana, Mungu awabariki. Nataka niwakaribishie sasa seneta wa Vihiga, seneta wa Vihiga ambaye pia ndio incoming governor wa Vihiga chini ya Linda Mwananchi, Mheshimiwa Godfrey Osotsi.
Haya, Voi oye! Harambee! Harambee! Mimi ndio Mheshimiwa Godfrey Osotsi, seneta wa Vihiga, na nimekuja na salamu mingi sana kutoka kule Western. Mmepokea? Sasa mimi nataka kusema hivi, huyu kijana Mheshimiwa Mwashako kuja hapa, huyu kijana munamuona vizuri? Munaona vizuri? Kwa waheshimiwa wote wa Taita Taveta, huyu ndiye amesimama imara na mwananchi. Mutampatia kiti? Hebu nione kwa mkono. Unajua, musikiza hii, mimi niko kule Senate, tuko huko na Sifuna hapa. Juzi, kwa sababu Kasongo anaogopa Sifuna, ameita maseneta wa ODM wale ambao wako broad base, akawaambia mwende mtoe Sifuna. Alafu wakaitisha mkutano ya parliamentary group usiku ati ya kutoa Sifuna. Ikaonekana kwamba wale maseneta ambao wanaunga Sifuna ni wengi kuliko wale wa Kasongo. Sasa leo hii mimi nilikuwa nafikiria ndugu yangu seneta mwenzangu ametosha kuwa gavana wa hapa, lakini vile niliona yeye alikuwa mtu wa kwanza kuweka kidole ati Sifuna aende nyumbani. Sasa kwa sababu ya hiyo, mimi nasema watu wa Taita Taveta, hatutaki viongozi wasaliti. Gavana ni Mwasha, gavana ni nani? Ya pili, nyinyi mumeona Ol Kalou vile ilikuwa. Ol Kalou imetuonyesha kwamba 2027 Ruto anaenda wapi? Ameleta vitu, amehonga watu, Ametumia bilioni 14 kule Ol Kalou. Ol Kalou ilikuwa kama Kenya ndogo. Mawaziri wote walikuwa huko, wakurugenzi wote wa serikali walikuwa huko, lakini wananchi walisema hapana, mtu ya Kasongo aende nyumba. Sasa watu wa Taita, tunawaomba 20 imeenda juu, ufisadi imeongezeka, elimu imeharibika, afya imeharibika, kila kitu imefanya nini? Imeharibika. Lakini wacha niwaambie, na nataka mnisikize vizuri, kwamba Kasongo hafanyi ubaya peke yake, ako na wale watu ambao wanasaidiana na hao. Mnataka niwataje? Mnataka niwataje? Kwa hivyo nikisema jina ya mtu mnasema shame on, kwa sababu tunataka viongozi wasimame imara. Haya, William Ruto hamufanyi vizuri, nataka sauti kabisa asikie akiwa kule Sugoi. William Ruto, William Ruto, Kindiki, Kindiki, Hassan Joho, Hassan Joho, Wetangula, Wote. Haika. Bwire. Alafu tuna wale ambao ni wazuri. Nani huyo? Haya, John Shake, John Shake. Alafu tuna wale wazuri ambao wanaheshimu mwananchi, ambao wanawatetea kule bunge, ambao wanaona maovu ya Kasongo. Nikitaja mnasema correct, si ndio? Orengo, Orengo, Sifuna, Babu, Mwashako, Oundo, Kalori, Engoko, Fred Odhiambo, Pauline Njoroge, Ndolo, Onyonka, Kimilu, Jack Wamboka, Kalasinga. Nani mwingine? Nani mwingine? Haya, na Osotsi je? Osotsi je? Nataka kuambia hivi wana Voi, watu wa Taita, kwamba sisi tulianza hii safari kwa kujaribu kukomboa chama cha ODM, lakini imefika mahali tumeona chama cha ODM kimenyakuliwa na Ruto. Mpaka saa hizi Mheshimiwa Oburu yeye hapo hapo kama sanamu. Mikutano yote ya chama inafanyiwa ndani ya Ikulu. Hata ile mkutano ya kutoa Sifuna ilifanyiwa ndani ya Ikulu. Ruto mwenyewe alikuwa mwenyekiti na Oburu wako hapa. Sasa tumesema hii chama maovu inafanyika, watu wanauawa, watu wanashikwa, haikiongozi chochote. Tumesema sasa ni safari ya kuondoka. Wangapi wataondoka? Hebu nione kwa mkono, hebu nione kwa mkono. Mkono. Na tunaondoka tukiingia Linda Mwananchi, na hii Linda Mwananchi itakuwa chama. Tunaelewana? Hii Linda Mwananchi itakuwa nini? Itakuwa nini? Na hapa ndio roho ya Raila Amolo Odinga iko. Ile ingine imenyakuliwa na William Samoei Ruto. Kwa hivyo ukiona ODM unajua kuna UDA A ambayo iko na Ruto, alafu tuna UDA B ambayo inajiita ODM inaongozwa na Oburu Odinga. Sasa wacha sasa nimuite kijana shupavu. Kijana shupavu. Gavana. Gavana wa
Babu Owino.
Wapi, wapi, wapi? Wewe, wewe. Che, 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 che. Aya. Aya. Vijana ria. Vijana ra. Wazee tilim. Wazee tialala. Warembo. Wamama mme. Wamama mme. Mtu asikasirike hapa juu sasa anaweza letea bibi shida jamani. Sasa vijana wetu mpo? Si leo tumefika Voi. Watu wa Voi wanasemaje? Voi wanasemaje? Taita wanasemaje? Taveta wanasemaje? Wundanyi wanasemaje? Mwatate wanasemaje? Na kote mnasemaje? Na Kenya inasemaje? Mimi ni babu kwa saa, ni babu kwa saa, na bila babu, bila babu, bila babu, bila babu, na baada ya baba, baada ya baba, na hata bila sababu. Nyinyi mmenifurahisha sana. Jambo la kwanza, nataka nichukue nafasi kushukuru Mheshimiwa Mwashako kwa kutukaribisha hapa kwa kaunti yake ya Taita Taveta.
Niko njaa siwezi karanga, uwe hai shagala bagala.
Niko tayari kufa siko
Hey.
sita.
Huyo ni gavana, si gavana? Wangapi watapigia Mwashako kura hapa? Nione kwa mikono. Huyo mheshimiwa niko buni, na mimi napenda kusema ukweli. Huyo mheshimiwa amefanya kazi. Watu wa Wundanyi watakubaliana. Huyu mheshimiwa ako na opponents, na mimi nawaita ni unworthy opponents. Huyu mheshimiwa opponents wake wote wako na mili kubwa kushinda yeye, wako na mifuko refu kushinda yeye, wako na mdomo refu kushinda yeye, pia wako lazy sana kushinda yeye, lakini yeye ako na akili kubwa. Sasa jamii ya Taita Taveta, siku ya leo tuliamua tuje hapa tuzungumze, tuongee, kwa sababu viongozi walikuja hapa 2022 na ni wakati kuonyesha scorecard. Kuna wale walikuja wakauliza kura, mpaka saa hii hawajafanya lolote, kisha watarudi, Kasongo akiwa mmoja wao. Lakini raundi hii 2027, kile ambacho kilifanyika juzi pale Ol Kalou, pale Ol Kalou walipeleka viatu, haikuwork. Wakapeleka mtungi ya gesi, wakapeleka mtungi ya gesi.
Wakapeleka stima, wakapeleka boats, wakapeleka boats, wakapeleka pesa. Na 2027, 2027, 2027 itakuwa ni one term, kwa sababu mliambiwa ya kwamba mtaletewa maji hapa Taita Taveta. Hapa mpaka siku ya leo imetosha. Imetosha kuona wamama wetu wakienda mtoni kuchota maji, kubeba kwa kichwa, wakipeleka nyumbani. Imetosha, haijatosha? Imetosha, haijatosha? Imetosha kuona vijana wetu wakishikwa ovyo ovyo, boda boda wanashikwa ovyo ovyo. Lakini mliambiwa serikali itakuwa nzuri. Serikali mbovu sio mbovu, bandia sio bandia. Kwa hivyo 2027, 2027, 2027 imetosha kuona vijana wetu wakiwa nyumbani na chakula. Maanake gharama maisha imeenda wapi? Gharama maisha imeenda wapi? Huyu kijana unamuona hapa anauza, hii ndio stock yake maisha yake nzima. Hii ndio stock yake maishani mwake. Na hii stock huyu kijana anafaa lipe karo ya shule. Na hii stock huyu kijana anafaa lipe kodi ya nyumba. Na hii stock huyu kijana anafaa apate chakula ya kukula nyumbani. Na hii stock huyu kijana anafaa maisha yake iwe mema. Hii serikali ni ya upuzi, si upuzi? Ni ya upuzi, si upuzi? Na huyu kijana kuanzia asubuhi bado hajauza stock. Tuko tuna stock hapa ni nyanya, nyanya 10, vitunguu 11. Jamani, hii ni maisha gani mnataka watu wa Voi? Hii ni maisha gani mnataka watu wa Voi? Kwa hivyo siku ya leo nataka ninunue hii stock yote na ninunue na hii stew leo hii. Na hii stew ni ya Sifuna. Umepewa stew iko hapa live live. Na sasa kuku ni pesa ngapi? Kuku ni pesa ngapi? Imagine kuna baba hapa anafaa lishe watoto wake na ni kuku mbili peke yake. Anafaa lipe kodi ya nyumba, anafaa lipe karo ya shule, anafaa nunue chakula, na hizi kuku wawili, hawa kuku wawili hata kupata mteja inakuwa ni shida. Kwa sababu wakati mtoto wa maskini anakula kuku, mnanisikiza mnisikizi? Vijana ria, vijana ra, vijana tibim, wazee tialala. Wakati kijana hapa Voi hapa ama hapa Kenya mzima anafaa kule ale kuku, ni kwa conditions mbili. Hapa Kenya maskini kupata pesa ya kununua kuku ya kula ni shida. Ili akule kuku lazima yeye mwenyewe awe ni mgonjwa, ametengenezewa kuku, ama kuku mwenyewe ni mgonjwa. Jamani, hii ni ungwana. Lazima ugonjwa wake ndio kule kuku. Lazima kuku awe mgonjwa ndio umle. Upuzi si upuzi, usherati si usherati. Hii ni ungwana si ungwana. Mimi nataka niwaelezee hivi, wananchi wa Kenya, imetosha kuona watu wetu wakihangaika. Kwa hivyo tusikubali kutumika, tusikubali kupewa ahadi tamu yenye haitaleta mazao baadaye. Na nyinyi ndio mtaniambia siku ya leo, si ati tukikuja hapa kama one term, kesho ukiona watu wa two term tena unapiga two term. Hiyo hatuwezi kubali. Wewe mwenyewe uliambiwa utapewa kazi, uliambiwa hukuambiwa? Uko na kazi? Uko na kazi? Hapa uko na kazi? Kisha unakuja hapa unasema two term. Two term ya nini?
Sasa wewe kama kijana, kama huna kazi, siku hizi serikali wako na kazi mingi sana, na kazi ambayo wanapeana ni kazi ya watu kuwa magoons. Ati wewe kijana umewacha bibi nyumbani, umewacha mtoto nyumbani, unaambiwa chukua shilingi 500, chukua panga, chukua rungu, enda ukate kichwa ya kijana mwenzako. Mtakubaliana na hiyo? Tuliambiwa tunaenda Singapore, tukaletwa Haiti. Tuliambiwa tuende Singapore, tukaletwa wapi? Ni siku gani tulipiga kona ya kuenda Haiti? Ile njia ya Singapore ilienda wapi? Mbona siku hizi haisemwi? Serikali yenyewe ilitoa polisi hapa Kenya wakapeleka Haiti kwa sababu ya magoons. Kisha polisi wakaenda huko, wakarudi, wakasema goons wameisha Haiti. Alafu hapa Kenya sasa ndio wanachukua zile tactics za wale magoons wa Haiti wana implement hapa Kenya. That babu akitembea hapa, Orengo akitembea pale, Sifuna akitembea huko, Osotsi akitembea, Mwashako akitembea, wewe ukitembea unaambiwa unakatwa shingo. Nataka nionye hawa magoons.
Risasi ya mguu. Tembea kama umepigwa risasi kwa mguu.
Vijana na wamama, nataka nionye hawa magoons. Wewe kama ni goon, nataka unisikize kabisa kwa makini, kwa sababu sisi hatuko kwa biashara ya kucheka na wewe kama goon. Tumeambia serikali watu protect, wamekataa. Tumeambia polisi watu protect, wamekataa. Wewe goon wewe, wewe goon wewe, wewe goon wewe, before ukuje kutuattack, toka nyumbani, wacha kama umechimba kaburi, hatutaki expenses zako wewe. Sisi hatutacheka na goon yeyote, kwa sababu tuko kwa njia ya kukomboa hii Kenya. Na kama tunaogopa tu kudeal na goon, tutaingiaje State House? Na raundi hii tunapiga kura, hatutangoja kuhesabu kura, tutapiga kura tukiingia State House. Tunangoja kura ihesabiwe wapi? Tukiwa wapi? Vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mme. Sasa kuna mrembo wetu mmoja hapa, warembo wawili, wacha niite Mheshimiwa Pauline Njoroge. Karibu.
Harambee! Harambee! Wananchi wa Voi hamjambo? Mimi leo nataka kuwaletea salamu za cousins wenu kutoka Mlima Kenya. Munazipokea? Unajua huko mlima wa Munyoro, ehe. Unajua huko mlima tumekula fea ya Kasongo proper. Alafu tukamwambia ng'oo. Semeni ng'oo. Ulete meli ng'oo. Ulete mtungi ya gas. Ulete mattresses. Huko mlima hawezi kanyaga, tumemfukuza na tukafukuza watu wake wa UDA. Lakini sasa hapa Taita Taveta, yeye na babwanyenye wake wamewazoea. Wanaguza mlima ya Simba Hills, wanachukua madini, wananchi wa Taita Taveta hawafaidiki. Wanachukua maji wanapeleka kwingine. Wamama wetu hapo wanabeba maji kwa mgongo vile babu amesema. Na mimi ni mama, nimebeba maji kwa mgongo na najua hiyo sio kazi rahisi. Kuna mtu hapa anaitwa Devki, amejenga hapa kampuni ati ya iron ore, lakini Vijana gani wangapi hapo wamepatiwa kazi na Devki? Alafu anakuja anatuambia ati Ruto aende miaka 25, ati sababu yeye mwenyewe anafaidika. Tunasema amemaliza, amebakisha mwaka. Semeni Ruto must go. Ruto must go. For the people of Taita Taveta to get what they deserve. Ruto must go. Ruto must go. Asanteni.
Asante sana mrembo wetu. Tuko na senator kutoka kule Kisii, super senator, senator ambaye ni mzito, senator ambaye ni mteteaji wa haki ya Wakenya, Senator Onyonka.
Asante ndugu zanguni, mimi ni Mkatoliki, ndio sababu hii wimbo juzi wakati mamangu alifariki, hii wimbo alimuimbia, ndio sababu naipenda sana. Kuna mambo ningependa kuongea kwa Kiingereza, alafu ndio nitaongea Kiswahili kidogo. I would like Honorable James Orengo to ask you and the team. You know, this morning I said I support my brother Sifuna. If he wants to run for president and he reaches the stage where we are asked to vote for him, of course I'll vote for him. Sasa wengine wanaanza kuharahara ati Onyonka na support, ati Onyonka na beba Sifuna. There are opposition leaders. There are opposition leaders. Kalonzo Musyoka, you have Matiang'i, you have Justin Muturi. All of them are our brothers and we are together. Tumeelewana? Tukae pamoja, tukae pamoja. Lakini wacha niwaulize, ukinipata mimi natembea hapo Nairobi, assume I'm a decent, beautiful young girl, nipate jamaa nakaa kama Babu Owino ama Sifuna, what do you think my reaction will be? What do you think my reaction will be? Mwisho, nimekuja hapa mara nyingi na mnaona nikiongea. Hii timu iko hapa. Mimi nitawauliza kwa hisani na kwa niaba ya wale wote ambao hawawezi kuambia, ndugu zanguni, mkipata uongozi, hizi tabia ambayo UDA wanazo muziache kabisa, muziache. Ama mnasemaje? Ama mnasemaje? Musije mkapata uongozi mnaanza kupandisha maprado 18. Musije mkapata uongozi mnaanza kujenga manyumba ziko na bedroom 50. Msije mkapata uongozi mkatibu watu maskini kama ni watu ambao ni watumwa. Tumeelewana? The destiny of my country is in your hands, my brothers. If you decide to fix this nation, Babu, Babu ukiwa governor Nairobi, stop the corruption that is going on there. Mwashako, Mwashako, kaka, nilisikia ndugu zangu wanasema kuwa wewe wanadhani una akili mingi. Ukiwa gavana mzuri, si akili mingi unahitaji, unahitaji roho safi, roho safi, roho safi. God bless you. Harambee, harambee. Jambo la mwisho mwisho mwisho, ningependa kusihi wale ambao mko hapa kutoka hapa utaita mahali mamangu atoka, kwa sababu yeye ni Mpare. Asante sana kwa kukaribisha jamii ya Omogusii. Wale wako hapa wapigie makofi, jipigieni makofi, jipigieni makofi kwa kukubali Kenya mzima Iko Taita Taveta. Asante kwa kuchunga nchi yetu. Na vijana nyinyi wadogo, mliona Ol Kalou? Mliona Ol Kalou? Mnaona Ol Kalou? Mwaka ujao itakuwaje? God bless you and thank you.
Huyo ni fire si fire? Ni noma si noma? Huyo jamaa akikuja hapa mwambieni kwanza aende afanye nini? Atafute nini? Haya. Sasa nichukue nafasi, tunarudi kule Bungoma. Kuna mheshimiwa mmoja ambaye ameteswa sana kule bungeni. Huyu mheshimiwa anafanya kazi lakini anateswa. Kila mchana, asubuhi, mchana, jioni anateswa. Mheshimiwa Jack, Mheshimiwa Jack, Mheshimiwa Jack.
Watu wa Voi hoye! Hebu mnipatie salamu ya Linda Mwananchi, salamu ya Linda Mwananchi. Sasa kule Bungoma natoka, salamu ni mikono yote miwili. Salamu ya Linda Mwananchi, nione salamu ya Linda Mwananchi. Sisi ni timu ya Linda Mwananchi. Linda Wananchi, Linda Mwananchi inaenda kuwa chama. Tunakubaliana? Inaenda kuwa chama na party leader wetu ni James Aggrey Orengo. Hapo mnaonaje? Hapo mnaonaje? Linda Mwananchi inaenda kupeana rais wa awamu. Mheshimiwa Orengo, simama wakuone. Nyatie kuja wakuone. Party leader wetu ni nani? Asante. Hiyo mnaonaje? Jambo la pili, Linda Mwananchi inaenda kutoa presidential candidate ambaye atakuwa rais wa awamu ya sita wa Kenya. Anaitwa Mheshimiwa Edwin Watenya Sifuna. Hebu nione, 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 nione. Mheshimiwa Rais. Mumeona maneno ya rais wetu? Mumeona maneno ya rais mtarajiwa? Watu wa Voi, Taita Taveta, mumeona mambo ya rais wetu? Kule Western mahali tunatoka, tumeamua huko kote ni Edwin Watenya Sifuna. Hapo ni sawa? Juzi tumekuwa na by election kule Kabuchai, tulikuwa na by election, Wetangula akaweka candidate, Sifuna akaweka candidate. Sifuna alishinda huyo spika bandia, anatunyanyasa bunge. Yule mtu anapigwa na wanawake kushoto kulia, anaitwa Moses Wetangula. Sifuna alimlima 10-0, na huko Western yote wanasema Edwin Watenya Sifuna. Jambo la tatu na mwisho, sisi tukiwa bunge, iko wabunge wanasimama na watu 40 peke yao, akiwemo kijana wetu wa Nairobi ambaye anaenda kuwa gavana wa Nairobi. Na by the way, we are prepared. We cannot lose the seat of Nairobi governor. Huyo ni Babu Owino. Vile vile kwa hawa wanaume 40 tuko na mheshimiwa wa Wundanyi anaitwa Mwashako. Huyu mheshimiwa ni mwanaume. Hebu nipatie salamu ya Mwashako, salamu ya Mwashako. Watu wa Voi, kwa heshima na unyenyekevu, mtupatie hii timu, mpatie Mwashako kura. Mtampatia? Mtampatia? Mtapatia Mwashako?
Mkipatia Mwashako kura ya gavana, mumupatie na MCS. Sawa sawa. MCA akitaka akuwe pande yetu anasema one, ndio MCA achaguliwe. Lazima akuwe, mupatie Mwashako ma MCA ndio tupeleke Ruto nyumbani. Sisi tumeamua, sisi ni wanaume. Huko kwetu tunasema mundu humundu. Mkiniona hivi nimekatwa, niko sawa sawa. Na tumeamua, mkiona huyu Sifuna mboga imetengenezwa iko sawa sawa. Na tumeamua kwamba next year Sifuna ataonana na Ruto mundu humundu. Sifuna ataonana na Ruto ana kwa ana. Asanteni sana, Mungu ambariki. Asante Mheshimiwa Gavana wa Nairobi.
Asante sana Mheshimiwa Jack. Hey! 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 Sasa tunachukua hii nafasi ku break protocol kidogo. Najua spokesperson wetu karibu aje hapa. Tunataka tuite pia warembo wetu mwaone, si ni sawa? Tuko hapa na president wa Law Society of Kenya. Once a president, always a president. Hey! Aendelee, siendelee? DJ, ngoja, ongeza ngoma kidogo. Yeah. Alafu unaenda 360 pia, 360. You know.
Harambee! Harambee! Unajua leo tumesikia vile wanaume wanasema pia hao ni wanaume, lakini unasema Linda Wananchi wako na wanawake shupavu. Ndio, ndio. Tuko na hapa Pauline Njoroge, hao mama wengine wa Linda Mwananchi, kuja waone. Tunataka kuhakikisha wane wanawake wa Linda Mwananchi. Harambee! Wamama he! Warembo ng'oa! Vijana timim! Sasa unaona mrenda ya Linda Mwananchi iko sawa. Umeona mama tuko sawa. Unajua juzi Ol Kalou walituonyesha kitu ndogo. Wamama waliamka mapema. Hao ndio walikuwa wa kwanza kupiga kura. Na vijana wetu walihakikisha walifuatilia. Walienda nyumbani. Walienda nyumbani baada ya kupiga kura. Walienda kulinda kura. Tutapiga kura alafu tunaenda kufanya nini? Tunaenda kufanya nini? Tunaambia gavana wenu mtarajiwa, asante sana kutuweka hapa pamoja. Na tunajua na gavana kama huyu, tunaona vitu zitaenda vizuri au zitaenda vizuri. Wamama mnaona mtaangaliwa vizuri? Wamama mnaona mtaangaliwa vizuri? Wacha nione vidole vya gavana, vidole vya gavana. Na kabla niketi chini, ni kitu moja pekee. Tumesikia shida zenu ya kunyang'anywa mashamba. Hapa tuko na Babu, tuko na party leader, tuko na Edwin Sifuna, tuko na Karoli, sisi sote ni mawakili. Mnaona kweli maneno yenu itaenda vizuri? Na ya pili, Babu amesema hii maneno ya goons. Ukitoka nje kwenda kuua wenzako, wache kama umejitayarishia nini? Umetayarisha nini? Hatutakubali vijana wetu watumike vibaya. Wacha wachukue hiyo pesa wawapatie kazi, muweze kujenga jamii zenu. Wasiwapatie virungu na manyundo kuua vijana wenzenu.
Tupendane, tukuwe na amani, na tukimaliza kuvote tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Tunaenda State House. Tukimaliza kupiga kura ni wapi? Tukimaliza ni wapi? Asanteni kwa majina, naitwa Faith Odhiambo, nilikuwa LSK president na tutaendelea kutembea pamoja. Asanteni sana.
Hey, Faith anatetea wamama watetei. Amesema wamama wawe juu. Amesema wamama wawe juu. Kwa hivyo vijana, mtakubali kufanya kazi chini ya wamama? Mtakubali kufanya kazi chini ya wamama? Aya, wacha sasa nichukue hii nafasi turudi kule Nyamira. Tuko na Mheshimiwa Clive Gesairo Engoko. Ukisoma hii t-shirt, itabidi uchukue painkiller.
Hawa watu walinyorosha Ruto. Ruto hajalala. Amepoteza kilo ngapi? Kama miaka 5 ambaye atafanya kazi aende wapi? Naitwa Clive Gesairo, mbunge wa Kitutu Masaba kule Nyamira. Kutoka Nyamira wanasema William Ruto ni one term. Hapa Voi mnasema nini? William Ruto! William Ruto! Mwashako. Huyu ni mbunge mwenzangu, kijana machachari. Sisi tunachezea timu ya Bunge FC, yeye ndiyo mlinda lango. Sasa sisi tunakubariki uwe gavana. Mtamweka gavana, mtamweka akuwe gavana, asikuwe gavana? Lakini ukienda kuwa gavana ututafutia another goalkeeper, kwa maana hiyo kazi sitaweza. Ningependa kusema hivi, Sifuna wamejaribu kukuisolate. Kwanza wakasema wamekutoa SG ndio usikuwe na wanachama. Wanachama wote wa chama walikufuata. Sasa wamekusema wakutoe kutoka uongozi wa bunge, ndio viongozi wa bunge wasikuwe na wewe. Hatukuachi, hatukuachi, kwa maana sisi ndio mmoja wa wale ambao tulikuingisha kwenye hii safari. Tutaenda pamoja na kila ambacho tunasema, ndio nimalizie. Ruto lazima aende nyumbani, lakini Ruto kwenda nyumbani mapema, Sifuna pamoja na Kalonzo, Martha Karua, Matiang'i, mkae chini, tupatane, tutoe huyu mtu saa ngapi? Saa ngapi? Saa ngapi? William Ruto alisema mtaenda Singapore, mmefika hamjafika? Akasema mtaenda Korea, mko Korea hamjafika? William Ruto na CS wako wa Interior na PS wake mmegeuza ili taifa likawa la wakora. Goons ndio kazi ambayo mnapatia vijana. Hatutawaruhusu kamwe. Hawa vijana wanahitaji kazi na lazima tuwape kazi. Watu wa Voi, William Ruto, nione kwa vidole. William Ruto, William Ruto, Kasongo. Asanteni sana.
Asante sana. Mimi nawaomba tena tuchukue nafasi. Tuko na spokesperson wetu yule mheshimiwa kutoka Suba, mheshimiwa ambaye ako na akili iko serious sana, Mheshimiwa Caroline. Caroline, DJ, DJ, DJ.
Wanapwani oye! Vile mmeambiwa, mimi ndio Caroli Omondi, mbunge kutoka Suba Kusini, spokesperson wa Linda Mwananchi na Secretary General wa Azimio, chama cha baba cha mwisho. Ningependa kuanza hivi kusema shukrani kwenu kwa vile umetukaribisha kwa amani. Tumeenda kule Wundanyi, tumeenda Mwatate, sasa tuko Voi, kila mahali tumepata, tumetukaribisha vizuri. Asanteni sana. Sasa kama watu wa Linda Mwananchi, nataka niwaombe tutume salamu za shukrani kwa watu wa Ol Kalou, na waone na wajue Wakenya kwa jumla wanafuraha na kwa ile maneno waliotenda jana. Hebu tuone one time, tuone one time. Haya, unajua hawa watu wa Ol Kalou, mtu alipewa mattress akaweka chini, akafanya ile maneno, akaamka asubuhi akanunua maziwa na sukari na ile pesa alitumiwa kwa simu, akatengeneza chai na gasi alipewa, akakunywa, akavaa viatu alipewa, akaenda barabara alitengenezewa, akaenda akapanda boda ililipiwa, na bado akabaki na akili na akasema tawe tawe sitanunuliwa. Hivyo ndio tunataka Wakenya wote wafanye hivyo, si ni kweli? Ya pili, mtanikubalia niseme hii kwa Kiingereza kwa sababu tunataka ifikie kila mahali dunia hii. It has now become necessary that we dissolve the bonds that we have had with the party Orange Democratic Movement. It is now time to break away from ODM. And we must tell the world why we are breaking away. ODM has become destructive to the welfare of the Kenyan people. ODM has betrayed not just Raila, but the ideals that Raila stood for. ODM is now participating in corruption, human rights abuses, and is impoverishing Kenyans by supporting a regime that is dedicated to theft, killings, murder, rape, and everything that makes a government called a kakistocracy. A government of bad men, by bad men, for bad men. For these reasons, we are now walking out of ODM, and we are asking all Kenyans who have walked the journey with Raila Amolo Odinga to now come and join Linda Mwananchi. ODM is breaking the legacy of Raila. Raila built a community of supporters. We had people in the coast, we had people in Western Kenya, we had people in Central, we had people in Nairobi, in Northeastern, we had people everywhere. Today, ODM has broken relationships with everybody. Instead, they are concentrating in supporting a government that is collapsing, a government that has no future, a government that does not enjoy legitimacy both locally and internationally. It is therefore that we must break ranks with ODM. Na hapa Pwani nataka kusema hivi, kama wewe ni uko na cheo kwa chama cha ODM, kuanzia leo weka rangi ya Linda Mwananchi, chukua hiyo cheo, you are the chairman of ODM. Kumetoka ODM, you are now the chairman of Linda Mwananchi. Kama wewe ni katibu, sasa wewe ni katibu wa Linda Mwananchi. Kwa sababu gani? Hata jana tulikuwa na 36 branch chairman of ODM wametoroka ODM, wameingia Linda Mwananchi wote out of 47. Sasa tumeanza vita, wale wa kulinda tumbo, wale wakina Wanga, wakina Junet, wakina Mbadi, wale wafisadi, wale wauaji, tunawaambia it is time to go separate ways. Muende mkienda, sisi tutabaki kuchunga raia na kulinda urithi wa Raila Amolo Odinga. Umekubaliana na hiyo? Wangapi wameingia Linda Mwananchi? Nione kwa mkono, nione kwa mkono. Finally, finally, I want to tell President William Samoei Ruto, stop telling the registrar of political parties not to approve the registration of Linda Mwananchi Party.
The application has been made. I am telling the Registrar of Political Parties, you have no right under Section 8 of the Political Parties Act to deny us the right to use the name Linda Mwananchi. And we are coming to your office this week. And if you do not approve that name, Raila Amolo taught us what to do, and we will do it. We will get our name. We will get our name. You will not intimidate us. Moi tried, Moi did not succeed. We will not be beaten, we will not be cowed, we will not be threatened. Wangapi wanakubaliana na hiyo? Nione kwa mkono. Ya mwisho, ya mwisho, because Kenyans want change, because Kenyans are desperate for change, we are giving you our assurance. We will work with Kalonzo Musyoka. We will work with Matiang'i. We will work with Uhuru Kenyatta. We will work with Riggy G. We will work with Mama Ngilu. We will work with Mama Martha Karua. We will work with Orengo from Luo Nyanza na jumla. Tutaleta mabadiliko Kenya hii na upinzani itakuwa chama kimoja na mtaona we will win. Asanteni sana, Mungu awabariki. Wacha ni sasa nilete Mheshimiwa Mwashako. Haya. Sasa tuko na mwenzetu kutoka Kaiti, mbunge wa hata ungemwekea ile wimbo, unajua ile Katombi, Katombi.
Asante sana, asante sana. Harambee! Harambee! Nataka kila mtu akae hivi, nataka kila mtu akae hivi ndio Ruto aone akiwa State House. Haya, one time, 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 one time. Asanteni sana. Kama vile mmesikia, mimi naitwa Joshua Kimilu, mimi ni mbunge wa Kaiti kutoka Makueni. Mnajua Makueni imefika hapa karibu sana, tumepakana nyinyi hapa. Na siku ya leo tumekuja hapa kwa sababu tunasikia vile shida ile iko Kenya. Na mimi watu wa Taita Taveta, mnaona huyu Mwashako, mnamuona hapa? Huyu mheshimiwa Mwashako tumetoka mbali na yeye. Na vile mnamuona huyu ni kama ndugu yangu. Dada yake ameolewa kwangu nyumbani na dada yangu na yeye ameolewa hapa. Kwa hivyo tunataka kuwauliza watu wa Taveta, tunataka mushike huyu kijana akuwe gavana. Huyu akuwe gavana. Si hata mnaona kama tunafanana? Kwa hivyo akamba ruru ni mwiba, akamba la mwiba ni ndumiwe. Na wamuke kukunia mwana okula. Nimwambiwe tuikegwe ndeto ingi twenda kamba ithionthe tulike bandu mukunie kula. Harambee! Harambee! Ninapomaliza nataka kusema hivi. Sisi kama kikundi cha Linda Mwananchi tukiongozwa na Edwin Sifuna tulitoka mbali sana. Na viongozi mnawaona hapa, hakuna kurudi nyuma, tunaelekea mbele. Na tukiwa sisi vijana mkuwe tayari, mjue Sifuna akiwa mbele, sote tuko hapo na maneno itakuwa sawa. Vile nataka kuambia polisi wetu, msidanganywe, mtubie watu kama sisi Tiangas, kwa sababu hawa Kenya zitopigania vita. Hata nyinyi mko na watoto, hata nyinyi mko na mashida nyingi sana. Kwa hivyo tunataka hii Kenya mwaka unaokuja tuchukue uongozi, tuchunge polisi, tuchunge wa Kenya na kila mtu akuwe katika serikali ambayo iko na amani. Harambee! Mnaona vile vijana wetu waliuliwa na huyu Ruto, mkaona vile mashamba yenu hapa imenyakuliwa, mkaona vile madeni yenu imechukuliwa hapa, lakini Mwashako akiwa gavana atahakikisha madeni yetu itakuwa sawa, atahakikisha mashamba yenu itakuwa sawa, atahakikisha maji iko sawa. Na kwa sababu harambee, na kwa sababu serikali imeshindwa na kazi hii, serikali imeua watoto wetu, hii serikali imechukua mashamba yetu. Kazi yangu ni kuwapatia red card. Asanteni sana, asanteni sana.
Asanteni sana. Wacha nimuite mheshimiwa kutoka huko Kisii, Mheshimiwa Kibagendi, mheshimiwa kijana wetu. Asante sana, karibu.
Hala Kibagendi. Asante DJ. Harambee! Hamna energy. Kwani mmechoka? Kuchunga kura Kasongo asiibe, lazima ukuwe na energy throughout the day, sivyo? Harambee! Harambee! William Ruto, William Ruto, Mwadime, Wetangula, mmekubali hiyo? Mimi ninaitwa Anthony Kibagendi. Mimi ni mjumbe wa kule Kitutu Chache South. Mimi nikiwapigania kule bunge, nikiwapigania kama Wakenya, wananifukuza kutoka bunge. Mlisikia walinifukuza? Na mimi naendelea kuambia yule jamaa ambaye anatunyanyasa, ambaye anatutesa kule bunge, anaitwa Wetangula. Nimekusikia leo ukiongea kule Bungoma. Unasema ati Sifuna hana pesa. Unasema ati Sifuna ameenda term moja haezi simama president. Wewe kama umeshindwa kusimama kiti ya president, wachana na Sifuna, sivyo? Waende wasiende, waende wasiende. Kuna mtu anaitwa William Ruto. Mimi nilikuwa advisor wake. Alikuwa anazunguka Kenya akisema atawatoa bottom awalete wapi? Awatoe bottom awalete wapi? Wangapi hapa wametoka bottom? Wangapi hapa wamepewa nyumba na Ruto? Wangapi hapa walipewa pesa ya Nyota? Wangapi? Ruto aende asiende? Aende asiende? Mimi namwambia Ruto, kwa sababu wewe umeharibu uchumi wetu, wewe umeharibu health, wewe umeharibu elimu, tunakuambia kwamba we will not give you one extra minute in power. Lazima uende nyumbani Sugoi asubuhi na mapema, sivyo? Nasikia huyu mtu anaitwa William Ruto amepanga hivi, ati watu wa opposition anataka kuwasambaratisha, ati awanunulie magari wengine, awapatie pesa, ati wasambaratike, kila mtu aende kwa debe. Mtakubali hiyo maneno? Sisi tunaambia viongozi wote wako kwa upinzani, lazima mkae pamoja, lazima mkae pamoja kama Mukimo. Mnajua Mukimo? Wakae pamoja. Hata wewe Sifuna, tunakuambia hivi, lazima tuungane na Rigathi Gachagua, tuungane na Fred Matiang'i, tuungane na Kalonzo Musyoka, tuungane na Martha Karua. Sisi wote tuwe kitu kimoja, sivyo? Na hapa leo nimeleta salamu za Fred Okengo Matiang'i. Mnazipokea? Mnamjua Matiang'i? Kifaru ya kazi. Yeye pia anasema atafanya kazi na huyu Sifuna. Ndio nimalizie, nataka niwafunze wimbo moja. Hebu tuweke mkono hivi. Mimi nawauliza people power, mnasema our power. Nikisema our power, mnasema people power. Sawa? People power. People power. Our power. Our power. Wapi wale mafala wa Manchester United? Na wapi wale champions Arsenal? Haya. Haya, DJ. Sasa namuita mheshimiwa kutoka kule Funyula Busia, Mheshimiwa Daktari Oundo. Karibu sana.
Asante sana. Voi oye! Voi oye! Harambee! Harambee!
Mheshimiwa Dan Mwashako tumekuwa naye bunge tangu mwaka wa 2017. Tunashukuru sana kwa kutualika hapa siku ya leo. Sisi kama wenzako wa bunge tunakuombea mema na tunaomba watu wa Taita Taveta mumpatie nafasi awe gavana wenu awafanyie kazi. Wacha nione salamu za Dan Mwashako. Da salamu za Dan Mwashako. Mimi nimetoka Busia. Nimetoka Busia Funyula constituency. Sisi ni Waluya na sisi kama Waluya tumeamua huu mwaka wa 2027 tulikuwa tunasindikiza wengine, lakini sasa imefika wakati lazima sisi pia tukae katika meza ambayo inaunda mambo ya nchi yetu ya Kenya. Ndio maana tukikuja hapa siku ya leo tunawaletea kijana wetu Edwin Sifuna. Nani mpani wote salamu za Edwin Sifuna? Sisi kama Linda Mwananchi, sisi ni chama ama sisi ni vuguvugu ambao linaamini kuwa mwana Kenya pahali alipo anafaa apate haki yake. Kenya mwa Kenya pahali alipo anafaa apate matibabu. Kila pahali Mkenya yupo inafaa apate elimu bora, sio bora elimu. Sio bora elimu. Nataka kuhakikishia raundi ya kwanza, mkutano wa kwanza wa Linda Mwananchi ulifanyikwa Busia, na tuliahidi Wakenya wote sisi tutaungana pamoja miaka enda miaka rudi mpaka tukomboe nchi yetu ya Kenya. Wakati ndio huu, naomba Wakenya popote mlipo, nyinyi amuka hiyo asubuhi, enda upige kura yako, utuachie sisi tulinde hiyo kura. Tunataka kuhakikishia kura yote ambayo unapiga haitaibiwa wakati wowote. Sisi kama tuko tumechoka kulia kwenda koti ati tumeibiwa kura. Sisi pia tunaweza tu iba kura vile wanaiba kura. Kwa hivyo nyinyi fanyeni bidii muende elekee mbele. Mambo ya mwisho ni mambo kuhusiana na chama cha yetu cha ODM. Sisi ni wafuasi wa Raila Amolo Odinga, na Raila Amolo Odinga alituambia tuwe watu ambao wanaunganisha watu, sio watu wa kusambaratisha watu. Baba Raila Amolo alipokufa wakaanza na kufukuza Osotsi, wamefukuza Sifuna, wamefukuza wote ambao walikuwa wafuasi wa Raila Amolo Odinga. Tunatuambia chama cha ODM, msifikirie nyinyi peke yenu ndio mnaweza kuwa chama. Sisi Linda Mwananchi tutachukua maadili ya Baba Raila Amolo Odinga tukomboe nchi yetu ya Kenya. Nataka kuhakikishia Wakenya mlipo, sisi tutakuwa serikali ambayo inaheshimu mahitaji ya wananchi. We will respect the right of every Kenyan. Nataka kuhakikishia wenzangu wako hapa, mambo ya ufisadi tutakata ufisadi, haitakuwepo katika nchi yetu ya Kenya. Harambee! Nikubalie sasa niite mzee mwenze wetu Bwana Ruben Ondolo, chuma ya chuma ya moto. Ukiwaona wao, karibu sana Bwana Ondolo.
Ukawandikiaga barua. Haya, naona Wadabida mmekuwa na adabu kubwa sana na Mungu atawabariki. Yangu ni mafupi sana. Kijana wetu hapa sisi tumekuja kumbariki kwa sababu tayari amefanya kazi kubwa sana, na tafadhalini sana tunaomba hiyo ugavana anaomba mumpatie, mtampatia. Kwa hiyo kabla sijaongea mengi, unajua niko na jeshi yangu ya Nairobi. Sitaki nikitoka hapa kama hawajasema kujitambulisha peke yake, wasije wakanirarua huko.
Unajua hawa watoto hawa kazi yao ni kurarua watu huko mtaani. Hebu bwana Odhis. Na wataongea tafadhali. Huyu anasimama Embakasi, ye kwa jina anaitwa Odhat la mtaani, Kennedy Odhiambo, lakini mtaani anaitwa Odhat. Huyu hapa ni mheshimiwa kansela huko, naye atasimama, anaitwa Okelo. Huyu hapa tunamuita jina la mtaani, anaitwa Oti. Tafadhali, naye yuko huko Dandora. Haya, huyu ni Wefue, mtoto wetu, yeye ndio atakuwa women rep. Sema jina lako Wefue.
Kwa majina naitwa Noela Walukere, Women Rep Nairobi. Asanteni.
Haya, huyu naye yuko kwa Embakasi kwa babu, naye anasimama huko, hiyo jeshi yote. Huyu naye anakuja pale, mimi nilikuwa anaitwa Jaco Wino pale Makadara. Haya, huyu naye anasimama ndugu yetu naye Musaide huko Kusaine. Asante sana. Mimi kwa kifupi, ndugu zangu, siku zote nyinyi mnalia, haswa vijana Gen Z. Gen Z mnalia kila siku, mnataka vijana. Msitumiwe kama vile sisi tulitumiwa. Mnasikia? Msitumiwe tena. Sisi wengine tulitumiwa, tukacheza mpaka tukapiga wazungu boxing, tukafanya nini, na Madoka mtu wenu wa hapa ndio alifanya kila kitu. Mnasikia? Na hatutaki tena mtumiwe. Mmetuomba, mnataka vijana. Mimi nimewaletea huyu Sifuna. Sifuna huyu yeye sasa ndio anakuwa president, na hakuna mchezo, na msimwangushe, msimwangushe. Mnasikia? Huyu mtoto tumemtoa, kumlazimisha ilikuwa sio rahisi. Mpaka saa ingine alikuwa anasema mimi mnanifanya nini? Sitaki. Nikamwambia wewe tutakuua. Tukamwambia wewe mtoto wetu tutakuua. Na akatii. Saa hii ameiva. Na akicheza mniachie mimi, ataona cha moto.
Harambee! Niombe aspirant wa senator wa Taita Taveta wakuje hapa. Senate aspirant wa Taita Taveta. Haya, wako watatu wanne. Alafu ngoja ngoja. Senate aspirant wa Taita Taveta. Dakika moja moja.
Voi oye! Voi oye! Kasongo! Kasongo! Kwa majina anaitwa Riga Moshofi, kijana wenu kutoka Voi. Nasimama useneta kwa neema Mwenyezi Mungu 2027, na mnajua last time nilisimama kikapu kijaa, na this time tuko na rais wetu Sifuna hapa, na mimi kama seneta na gavana wetu Mwashako, mimi kama kijana wenu nitalinda mambo ya mipaka na kila jambo ambalo kama vijana tutasimama pamoja, tutakuja tuzungumze. Kwa hivyo seneta wenu ni Riga Moshofi. Asanteni.
Voi, hamjambo. Mimi kazi ya useneta ni kama niliandikiwa na daktari. Mimi ndo seneta Taita Taveta County. Si mnajua wengine wanaenda kupigana huko, si mimi ndo nitabaki? Haya, hii kazi nitaiweza na ni kama nilizaliwa nayo, lakini safari hii naifanya kikweli. Asanteni sana.
Harambee! Harambee! Jamani, kama unanisikia niashirie kidole cha one time. Asante sana, asante sana. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema. Kwa majina mimi naitwa Nathaniel Noti, ukipenda utaniita Mwana Isanga. Mimi ni chairman wa Taita Taveta Artisanal Miners Cooperative Limited na nawania kiti cha useneta. Kabla niseme mengi, ningependa kuwapatia salamu za ndugu yangu mkubwa Kilele. Alitaka kuwa na nyinyi hapa lakini hajaweza kuwa, na nimetembea Taveta, nimetembea Wundanyi, nimetembea Mwatate, na wamesema seneta kama si Noti basi seneta ni Kilele. Asanteni.
Harambee! Harambee! Naitwa Peter Shambi, Kwa neema ya Mungu mimi ndo katibu mkuu chama cha Wiper kaunti ya Taita Taveta, na kwa neema ya Mungu mimi ndio naibu wa kiranja wa walio wachache katika bunge la Taita Taveta. Kwa neema ya Mungu 2027 mimi ndio incoming senator. Mheshimiwa Sifuna, karibu sana Voi. Hawa watu wa Voi wako na changamoto kubwa sana ya maji na wanateswa na shirika linaitwa Coast Water Development Authority. Ikiwapendeza Mheshimiwa Sifuna na wenzako mkitengeza serikali, kazi ya kwanza ni ya kuvunjilia mbali Coast Water Development Authority ili maji ya Taita na Taveta yarudishiwe Taita na Wataveta, tuweze kuyasimamia wenyewe na sisi tuweze kufanya mambo yetu. Kwa hayo machache nasema asanteni kwa kunisikiza. Mungu awabariki.
Women rep, wale ma women rep wako hapa, dakika moja moja.
Voi oye! Voi oye! Basi mimi na